Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo amewataka watumishi waliofikisha viwango vya kupanda vyeo na wanaosubiria ajira mpya kuendelea kuwa wavumilivu wakati serikali ikielekea kumaliza sakata la wafanyakazi hewa ambao huingiza hasara ya mabilioni ya pesa. Sangu Joseph ameandaa taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri Jafo ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara katika baadhi ya shule za msingi jijini Dar es Salaam na Pwani kufuatia kuwepo kwa sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na upandishwaji wa vyeo kwa walimu pamoja na usitishwaji wa ajira mpya, ambapo amesababisha baadhi ya walimu waliomaliza vyuo vikuu mwaka jana kukaa mwaka mmoja bila ajira.
Kabla ya kuajiri walimu wapya, kabla ya kuwajibu watu wa sekta ya afya wapya, kwanza tuweze kuclean vizuri data zetu, tusafishe vizuri data zetu. Na hili imebainika kweli kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka singine waajiriwe, wengine tukapata watu wa hewa. Kwa hiyo si muda mrefu sana, nadhani baada ya zoezi la kusafisha vizuri data zetu, ajira za walimu na pamoja na watu wa sekta ya afya, basi Mheshimiwa Rais si muda mrefu anaweza akaamua kutoa kibali kwa ajili ya kuendeleza hivi.
Awali Naibu Waziri Jafo alikabidhi msaada wa madawati 537 katika wilaya ya Kisarawe kutoka ofisi za Bunge, ambapo ameeleza kwa kiasi kikubwa serikali kwa kushirikiana na wadau nchini wamejitahidi kukabiliana na tatizo la madawati nchi nzima, ambapo sasa wameamua kuelekeza kipaumbele kingine katika uboreshaji wa madarasa na maslahi ya walimu.
Lakini kama ofisi ya Rais TAMISEMI tunaona sasa tumepata mafanikio katika madawati, lakini bado kuna changamoto sasa katika swala zima la ujenzi wa madarasa. Tumekuwa na madawati mengi sasa hivi, kuna madawati mengine mpaka yanakosa nafasi ya kukaa, lakini hili manake ni fanikio kubwa. Kwanza tuliongeza idadi ya vijana wamekuwa wengi, tumepata madawati sasa hivi, manake ndio maana tunajielekeza katika madawati, madarasa.
Tunahitaji kujengewa madarasa 6, lakini pia na ukarabati wa madarasa, kwa sababu toka 2000 tulivyojengewa haujafanyiwa ukarabati, na walijenga kwa kutumia matofali ya udongo saruji ambayo yanashambuliwa na mchwa.
Sasa hivi hakuna shida kabisa ya madawati, watoto wote wanakaa kwenye madawati. Shida tunayoikabili sasa hivi ni wingi wa watoto madarasani, kwa maana ya vyumba ni vichache.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.